Eh, mbona kupigia simu upokei? Sasa unasikia? Unasema? Eh, nisikilize basi. Amesema hivi, ile nyumba anaipushi kwa 800. Amesema mwisho, yani bei ya mwisho ni 800 kwa sababu isitoshe ile nyumba ni kali sana bro. Niamini mimi bro. Ile nyumba yani ametumia gharama, yani imetokea tu shida mpaka anaiuza. Amesema mwisho 800, bila 800 ile nyumba hauzi kweli. Eh.
Nimesikia unaongelea hapo kuhusu nyumba. Yaani sijaelewa umesema kwamba 800.
Ah, kuna bosi wangu anauza nyumba. Ile nyumba ni kali, ila anaipushi kwa 800.
800. Sasa mimi nilivyokuwa nahitaji nyumba
Kwa unahitaji nyumba
sana.
Ah, sasa yani ile nyumba kiukweli hata mimi nimeipenda sana. Sasa nilikuwa na shauri labda tukaiangalia au inawezekana sasa hivi tukafanyiana mahesabu au unaona?
Haina shida. Yaani mimi kitu ambacho nilikuwa nahitaji ni nyumba kwa sababu hela ipo. Hela ipo, naweza nikampigia hata mke wangu sasa hivi hivi akatoka kijijini tukahamia kabisa hata leo.
Ah. Haya basi poa. Sasa ulikuwa sasa una labda maoni gani tu, yaani tuende kwa mwenyekiti kwanza au utakuja baadaye? Kwa sababu wewe unavyoongea ni umetokea huku hujui sasa nyumba ipoje. Sasa ningeshauri kwanza tukaiangalie, au kama unaniamini basi tunaweza tukafanya biashara.
Mimi imani ninayo.
Na.
Sasa mbona uko kijijini njaa tu? Na kusajili laini ndio hivyo sasa mimi nibadilisha tu simu lao IT. Sasa na kulima sijui kulima. Ehe. Safi. Mtu wa mtu sumu. Sasa naenda kutengeneza bonge la sumu lenye hela. Subiri.
No, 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 no.
Baby, unaonaje nusu?
Mazuri.
Yaani nimeshinda. Sio hapa hivyo. Hakuna mtu.
Mbona
Hamna. Si swali. Bali.
Mbona uko sawa?
Niko sawa.
Au kama niko vizuri. Nimekumisi pia.
Yeah. Nasikia nafurahi kusikia hivyo.
Okay.
No, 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 no.
Sasa hapa nataka nimpigie mke wangu simu. Kwa kuwa nimepata nyumba. Nyumba yenyewe ya kisasa. Nampigia sasa hivi simu, anabeba watoto, kila kitu anaacha huko. Unahamia kwenye maisha ya kisasa, unakaa kibosi. Ngoja kwanza. Mke wangu. Sasa unasikia? Kwanza hapa nilipo nina habari njema. Wewe si nimetoka kijijini nikapeleka mazao mjini. Ile nimefika mjini nikauza mazao milioni 8. Alafu sasa hiyo milioni 8 nimepata bonge la nyumba. Lina kila kitu, yani nyumba ina kila kitu. Sasa sikiliza sasa. Yani ni muda wa kukaa maisha fulani hivi ya kibosi ambao nilikuwa ninayatamani, wewe acha tuna furaha. Sasa fanya hivi mke wangu, sawa? Yani hapo unaacha kila kitu ulichokuwa nacho huku unabeba watoto na wewe njoo. Yani muda huu huu panda basi njoo. Ndio hivyo mke wangu, yani mimi sijai kuwa na utani na wewe. Ndio maana mimi mume wako huwa napambana kila siku, napambana. Haya, haya mama, ngoja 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 basi nikamalizane naye, sawa? We panda gari uje.
Nadhani umeiona nyumba.
Nyumba nimeshaiona. Na mimi nilikuwa napenda vitu kama hivyo.
Sasa ile nyumba ni kali
sana. Yaani imekaa unyama, yaani jinsi nilivyo, yani nilivyokaa. Niipenda mimi mwenyewe.
Mfano ukiangalia ile seti ya sofa ametumia, bosi wangu ametumia milioni 5. Na ukija sasa TV inchi 100 aitumia milioni 11. Yaani ndio maana nakwambia yani hii nyumba usiiache.
Samahani, samahani. Hivi samahani. Hivi milioni 11 na 800 ipi hapo kubwa?
Mambo.
Mzima? Ah. Wewe sio haba?
Kuliko ni mbona sielewi.
Utanielewa tu. Baby, labda siku nyingine. Muda huo bibi wako upo nyumbani, utajua.
Nenda kwenye pointi bana, mimi sijui.
Sikiliza sawa? Yaani isizunguke mbuyu. Ila congratulations sio haba. Ngoja hivi uone kitu moja nikwambie. Ah, basi yenyewe ni mtu nisahau. Nasikia.
Mimi naona kama unachelewesha.
Wewe, nasikia unajua nini? Haraka haraka ina baraka tu sio shida. Hiyo ni nani? Au ni mapacha? Ile andazi la mama ntilie ni tamu sana.
Sikiliza, sikiliza.
Hivi hauna 200 hapo ni nini niongeze ni nichukue andazi kule chini.
Sikia ndugu yangu, sikia. Naomba, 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 naomba futa hiyo video, naomba. Please.
Kufuta? Unampenda sana mume wako, unampenda yule jamaa ambaye mlikuwa naye pale.
Nampenda sana mume wangu.
Unampenda mume wako asilimia ngapi?
99.
99?
Yeah.
Yaani kwa 99. Ndio mchiti vile. Anyway, tuachane na hayo, haya ni usu. Hivi anakupaka kila siku shilingi ngapi ya matumizi?
Mume wangu mimi ananipatiaga shilingi 10,000 tu kakaangu. Kakaangu, yaani mimi chochote kile. Sema tu chochote kile unachotaka mimi nitakupa. Ili mradi tu zifikishie mume wangu hiyo video.
Kwa kukuhurumia, sawa? Ndio kukuhurumia. Hii video itamfikia mume wako endapo ukifanya vile mimi nakwambia.
Nakusikiliza.
Nyama robo ni shilingi ngapi?
Nyama robo ni 3,000.
3,000. Kwa hiyo sasa natakiwa kila siku ya Mungu na niletee 8,000. Sawa?
Sasa 8,000 kakaangu, nyama robo ni shilingi 3,000. Sasa hiyo buku si unaona kama vile naomba basi kakaangu, basi mimi nitanunua nyama robo 7,000 mimi nakuletea.
Yaani kila siku ya Mungu hakikisha basi 7,000 nimeipata.
Yaani hiyo haina shida, ili mradi tu hiyo video isifikie kwa mume wangu. Ikifika kwa mume wangu mimi ataniua.
Kazi kwako.
800 ni kubwa bro.
Vipi kwani?
Hamna, unajua bado unanichanganya. Hivi kwani ile nyumba inauzwa shilingi ngapi?
Yaani 800 sisi huwa tunasema kwamba ni milioni 80. Ndio tunamaanisha hivyo. Vipi kwani bro? Mbona umekuwa ghafla?
Hamna, hela ipo. Yaani hela ipo. Hela ipo. Ila nilikuwa ninatafakari ulipokuwa unasema mwanzoni kwamba 800.
Ah, sasa umeshindwa kuelewa 800. 800 ni milioni 80.
Basi sawa.
Umeelewa?
Sawa, ngoja kidogo ni.
Aya, poa, nakusubiri hapa.
Oh, mke wangu. Samahani. Kuna shida ambayo imejitokeza hapa kidogo. Sasa si unaelewa kuhusu ambavyo nilikuwa nimekwambia. Mi hapa ni mwenzenu nimeyakoroga. Mi nilisikia dalali anazungumza, mi nikadhani kwamba ni milioni 8 alipokuwa anasema kwamba ni 800. Sasa wakati tunazungumza naye anaenda kuniambia kwamba ni shilingi milioni 80, mimi mwenyewe hapa na shilingi laki milioni 8.
Sasa naomba unisaidie kitu, sawa? Naomba nikifika kwa sababu hapa nimejibanza kidogo, sawa? Nikifika pale kwa dalali naomba unipigie simu useme kwamba baba yangu amefariki.
Sawa.
Ili nijue natokaje kwake.
Sawa.
Haya, sawa.
Milioni 80 keshi, apunguzi wala kuongeza.
Aha, sawa. Maana sasa hivi mimi kitu ambacho naona ni kumpigia tu aje tuandikishane naye tumalize.
Ah, kumpigia. Nadhani sasa hivi yupo busy, subiri kama dakika 5 hivi. Nitamcheki ataniambia.
Sawa, kwa mtulie tulie hapa.
Kwa sababu ana busy sana. Lakini nimefurahi sana bro. Yaani vitu kama hivi.
Ulizani sinunui. Yaani ni hela ninayo. Yaani sio kwamba unamuona mtu anavyo alivyokaa ukasema kwamba hana hela. Ila hela mimi ninayo.
Mimi niliona ndara. Sema
Sisi hatutakagi kujicholesha sana. Sasa bwana mke wangu ananipigia hapa ananibipu bipu. Inawezekana amefika kwa sababu si nimwambia kwamba apande basi la Abudi.
Una hela kweli. Uko serious bro? Mpaka unamwambia mke wako na familia yako.
Yaani mimi nimewaambia kwamba waache kila kitu. Waje tunaishi maisha sasa ambayo nilikuwa nataka mimi.
I see. Lakini umeupiga mwingi.
Ngoja nimpigie tusikie anasemaje.
Nimpigie.
Nitakuwa amefika.
La, sasa hivi sio rahisi kupambana hivi. Pambana
sana. Mbona hii? Kanibipu sasa hivi.
Labda mtandao.
Bipu sasa hivi.
Inawezekana mtandao.
Hello. Unasema? Habari gani mbaya jamani? Babangu kafariki. Aya, nakuja.
No, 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 no.
Na upo kazini?
Nipo kazini.
Ah, na unawezea baba. Unapambana na kazi.
Lazima tupambane.
Au sio? Hivi unakumbuka kuna sehemu moja ulikuwa hivi unasema hivi. Ngoja nikumbuke vizuri.
Sehemu gani hiyo tena?
Sehemu zitakuwa nyingi. Ngoja nikuonyesha hapa mfano.
No, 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 no.
Ni pachako.
Ni mimi huyo bro.
Ni wewe eti? Sasa wewe ndio umeamua wanawake wote hawapo duniani wanao kutembea wakiwa watu, si ndio?
Sasa umeipata pataje?
Sehemu za kupata pata ni nyingi mno. Pale ambapo mlikuwa ndio niliipatia. Sasa sikiliza. Si unajifanya wewe ndio kimbelembele kutembea na wake za watu, si ndio?
Hamna bro.
Sasa namfikishia taarifa mume wake.
Hamna bro. Usifanye hivyo.
Yaani mume wake anapambana, maskini wa Mungu, anapambana kwa ajili ya kulisha familia yake. Kumbe na wewe unakula familia yake.
Bro, naomba unisamehe kwa sababu nipo chini ya miguu yako, naomba unisamehe.
Sasa
Yeah.
unataka msamaha, si ndio?
Ndio.
Kama nataka nikusamee. Hivi huu mchanga unauzaga tripu shilingi ngapi?
Ndio 40,000.
40. Sasa iko hivi, kama nataka nikusamee, nataka 35 kila trip utakayouza. La sivyo mume wake anapata taarifa mapema.
Bro, usijali, hiyo nitakupatia hiyo hela. Nitakupatia tu, usijali, nakuomba. Usinipe.
Kazi kwako. Alafu kitu kingine ni hivi, kama hujui mke wa mtu sumu.
No, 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 no.
Bro, kuna nini tena?
Babangu kafariki.
Bro, unasema yani amekwambia ni uhakika au yani sijakuelewa bro, ni kweli au?
Babangu kafariki. Si ndo kanipigia hapa sasa hivi ananiambia kwamba habari mbaya. Ina maana baba kafariki. Afu hali yake ilikuwa kweli sio nzuri sana.
Pole sana bro. Sasa tena hii biashara imefikia hapa. Bro, pole sana bro. Bro, pole sana. Yaani hivi vitu vipo.
Mimi naona, sikiliza kaka. Mimi naona iko hivi. Ngoja kwanza niende nizike. Ila ninaomba. Hela mimi ipo, ila nikimaliza tu mazishi ninakuja.
Haya bro, mimi nitakuelewa kwa sababu hiyo ni shida kubwa sana. Pole sana.
Msimuzie mtu kaka. Naomba msimuzie mtu.
Nakuelewa.
Yaani
Yaani kafuatilia kwanza msiba wa baba yako. Hivi vitu vipo tu. Niamini mimi, niamini mimi bro. We nenda kwanza, yani mambo yakiwa sawa utarudi.
inauma kaka.
Pole sana bro, pole sana.
Ningoje niende.
Haya,
Ila msimuzie mtu, naomba sana msimuzie mtu yoyote.
nimekuelewa bro, nimekuelewa. Hiyo ni shida ya muhimu, nenda.
Haya poa, mimi ngoja.
No, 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 no.
Na hapo nikueje tena, lakini atarudi tu. Hapa ngoja nikamcheki bosi niongee naye.
We kaka.
Vipi?
Nakuona upo busy sana kucheza game.
Niambie.
Safi.
Shwari.
Shughuli.
Eleza shida zako basi, mimi niende kucheza hapa game ilikuwa imenoga sana.
Nilikuwa nimekuletea ile leo.
Ah, kumbe ni hela yangu.
Hii hapa. Nadhani ndio hiyo.
Ah.
Ila naomba kakaangu, naomba yaani Naomba ile video sije kafika kwa mtu.
Wewe ukizingatia maokoto haitafika. Kumbuka ni kila siku.
Yenyewe kwenye maokoto usijali.
Ah, wakati wengine wanacheza vikoba na mimi kikoba changu hichi hapa cha faida tu. Na sasa wanapata wenyewe.
No, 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 no.
Ah, aise. Ah, nilikuwa nimepatikana. Afadhali nimepona. Mungu umenisaidia. Nyumba milioni 8. Nyumba milioni 8. Akasema 800, nikasema ni milioni 8, kumbe milioni 80. Mimi mtoto watu nimezitolea wapi? Mungu, asante. Sasa hapa naenda kumwambia mke wangu, tunarudi nyumbani sasa, maisha mjini ni magumu sana. Haka. Ah, naenda wapi? Huku, huku.
Vipi?
Sasa tunaambia
Fresh, naona
si unajua sasa sitafanya, sina kazi ya kufanya hapo. Nimeona bwana nicheze game hapa nizame nikalale.
Sikia mwanangu, nimekuletea ule mzigo wa siku ile.
Ah, ule mzigo.
Eh.
Okay.
Eh, ile nimepambana nimepata 25,000, 10,000 nitakumalizia. Sababu nikiuza huyo mchanga nitakumalizia mimi si.
Kwa hiyo ndo nani ambayo tulikubaliana, si ndio?
Najua tulikubaliana kuletea 35,000, ila hiyo 10,000 tu nitakuletea nikiuza ule mchanga. Wewe mwenyewe si unaelewa.
Unajua kesho unaniletea 45,000.
Hiyo naelewa.
Kwa huko zingue tena sasa.
Yeah.
Ah, fresh.
Ah, mimi ngoja niondoke kaka.
Ah, unyamwe. Ah, anakona jamaa ni Mkenya. Kwani kila siku hapa ya Tanzania imeandikwa Tanzania au kwa sababu wasimjue timu Tanzania ni Mkenya eti? Anyway, 25,000 sio mbaya. Ujinga zangu nifanye supu kwanza kwa mama ntilie pale. Na yale maandazi ya jana. Du!
No, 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 no.